Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Al-Ustadh Abubakar Kunenge, Mheshimiwa mashekhe Baraza la Ulama mliopo, Sheikh Ali Mkwegore, Sheikh Jongo Hamid, Sheikh Athmani Isa Athmani, Sheikh Hassan Said Chizenga, Mheshimiwa Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Al-Ustadh Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Sheikh Hamis Said Mataka, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Kova, mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mashekhe mliofika, bila kumsahau ndugu yangu kaka yangu Sheikh Ismail Muhammad, mudiri wa Markaz al-Islami al-Misri, rafiki yangu jamaa yangu Sheikh Dauji Azim, wazee na mashekhe kutoka sehemu mbalimbali, wanawazuoni mbalimbali, mashekhe mbalimbali, Waislamu mbalimbali, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Shamim Kani pamoja na jumuiya ya wakina mama na wakina mama wote kwa ujumla mliohudhuria kwa ajili ya kumshangilia na kumsherehekea mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu kwa ufupi, kama ilivyoelezwa na wasemaji wetu waliotangulia na hasa Sheikh Hamid Masud Jongo amezungumza vizuri sana. Yote hayo yanafungamana na utukufu wa usiku huu ambao unafananizwa na usiku aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa leo na sisi tunashereheka kwa ajili ya kuadhimisha utukufu wa mazazi ya bwana huyu mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni haki kwetu sisi kumwadhimisha kwa sababu ndiye aliyekuja kustaarabisha ulimwengu na kutustaarabisha sisi vile vile. Ulimwengu umepata mwanga, ulimwengu umekaa vizuri kwa mafunzo na mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa ni kiumbe aliyetayarishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni kiumbe aliyepambwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye akawa ni mkamilifu wa watu, ni akmalu nasi khalqan wa khuluqa, ni mkamilifu wa watu kwa umbile na kwa tabia. Swala la maumbile hatuna haja ya kulieleza leo. Swala la tabia ambalo ndio kubwa zaidi ndilo ambalo tunataka tuliguse kidogo, na ndilo lile lile ambalo Mungu kamsifu kuwadhihirishia walimwengu na watu wote kwamba Mtume Muhammad ameletwa katika zama ambazo anayetakiwa kuwaongoza ni lazima awe amekamilika kitabia. Akatuthibitishia katika aya 4 katika surati Nun, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Aya hii ilisomwa na Sheikh Jongo hapa, inatuthibitishia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu aliyekuwa na tabia kubwa tukufu, ambazo tabia hizo ndio kiigo kwa Waislamu, kiigo kwa walimwengu. Na katika jumla ya sifa alizotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhurumiana, kupendana, Kushikamana, kuvumiliana na kupeana amani. Hayo ndio ambayo Mtume sallam katika jumla ya ambayo ametufundisha na ametuachia, ndio mirathi ya ulimwengu kwa leo. Ametuachia mambo makubwa hayo. Katika swala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam linalohusiana na amani ametufundisha sana, na mashekhe tumezungumza sana katika kipindi chote kwa miaka mingi tuzungumzia amani. Lakini amani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimamia kwa vishindo vyote. Hatutaki leo kurefusha maneno kwa sababu na kesho pia tutazungumza kwenye baraza la Maulidi. Tutataka kutoa wasia tu kwa Waislamu, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla, kwamba tuonekane sisi ni wacha Mungu, tuonekane tunampenda Mungu na mtume wake, tuonekane sisi ni wanadini, na Watanzania wengi sisi ni wanadini, tuonekane tunaitunza amani, kwa sababu ndio mafunzo ya dini zote. Dini zote zimetuhimiza juu ya swala la amani. Bila ya amani hakuwezekani kufanyika jambo lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Maka ilipokuwa watu hawana amani, na hasa wale ambao kwamba hawana uwezo na hawana nguvu katika mji ule, aliwatafutia mahala penye amani. Kwa hiyo akawaondosha katika jiji la Makka na akawaamrisha waende sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaraji na alikuwa na tamaa kubwa kwamba watapata amani. Kwa hiyo wakenda Habasha, wakapokelewa na wakapata amani. Ile kuwatoa Maka kuwapeleka Habash ni kuonesha kwamba amani ni kitu muhimu, na ndio maana aliwaondosha katika mji wa Maka akawapeleka Habash kule ili wakapate amani, wakae kwa salama. Na walipofika wakapokelewa, wakajieleza na wakapewa amani. Kwa ile amani waliopewa na mfalme wa Habash An-Najashi, walishangilia na wakakabiri masahaba waliokwenda kule, na wakapigana pambaja kufurahia amani ambayo walioipata. Hayo ni mafunzo makubwa kwetu sisi ya kwamba amani ni kitu kikubwa sana, na amani ni kitu cha kutangulizwa sana, sio kitu cha kuwekwa nyuma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja kulivunjika amani baina ya masahaba Muhajirin na Ansar. Muhajirin ni wale masahaba wa Makka waliotoka Makka wakahamia na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, na masahaba wa Kiansar ni wale walioko Madina. Walipishana lugha, wakapishana maneno, wakapishana misemo, wakapishana kauli, wakazozana, wakafikia wale masahaba wa Kiansar kuwaambia masahaba wa Madina wa Makka ambao ni Muhajirin kwamba nyinyi ni wageni tu hapa katika mji wa Madina, msitusumbue, mmekuja zenu kutoka Maka mwatuletea fujo katika mji huu bwana. Tumempokea kwa wema na kila kitu, mnataka kutomboka katika mji huu. Maneno yakawa makubwa na jambo likakuzwa kiasi cha kutaka kutiana vifuani. Akatokea mmoja mwenye akili katika wale masahaba, haraka haraka akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kunataka kuvunjika amani sasa hivi, wanataka kugombana masahaba wa Kimuhajirin na Ansar kwa sababu jambo dogo tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakimbilia, akawakuta kweli wanazozana. Mtume akawaambia, afi jahiliyatin taudun, je, ni katika ule ule ujahilia wenu mliokuwa nao kabla ya Uislamu mnarudi? Mwarudi tena nyinyi katika ule ujahilia wenu? Kabla haujaja Uislamu mlikuwa watu wa ajabu, hakuna ustaarabu, hampendani, hamna mshikamano, hamjuani.
Hakuna mtu mwenye kujua haki ya mtu mwingine kwamba anahitaji amani. Uislamu ulipokuja ukamikomboa nyinyi, ukamiondosha katika hali yenu duni ya tabia mbaya kabisa za kijahilia za ovyo ovyo, mkaja katika ustaarabu wa Kiislamu. Mbona mwafanya mambo tena yale yale, mwataka kurudi kule kule katika jahilia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalaumu masahaba wa Kimuhajirin na Ansar. Baada ya kulaumiwa na Mtume, masahaba wakarudi nyuma kwa sababu ni wasikivu kwa mtume wao. Walikuwa wakionekana masahaba mbele ya Mtume wakimsikiza Mtume akiwaeleza jambo, utafikiria ndege katua juu ya vichwa vyao, jinsi walivyokuwa makini na walivyokuwa wamejituliza kumsikiliza mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaacha ugomvi pale pale, wakarudi katika amani, na mtume akawa ameileta amani baina ya makundi mawili yale ya Muhajirina na Ansar. Kwa hiyo amani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania mnaoniona hapa na mnaonisikiliza, ni kitu cha kusemwa sana na kitu cha kuzungumzwa sana. Nasaha zangu pia kwa mashekhe, muendelee kuhubiri amani, muendelee kuieleza amani, na ikiwezekana tutengeneze somo haswa ambalo ni somo mustakil linahusiana na masala ya amani. Na niwashukuru vijana wangu Sheikh Muhammad Idi na Takishi wameandika kitabu kinachohusiana na amani, ili watu wajue misingi ambayo inaweza kuthibitisha na kuifanya amani iwe ni madhubuti katika nchi yetu. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya amani ambayo iliyopo mpaka sasa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa katika watu wa amani. Na katika jumla ya mambo ya hizo sababu za amani zimeandikwa ndani ya hivyo vitabu, watakaye kwa urefu na avirejee, wala haviuzwi ghali, kama 1000 au 2 labda. Warejee katika vitabu hivyo, wataona ni vitabu vizuri, na mimi mwenyewe nimevipitia, ni vitabu ambavyo vinafaa. Katika jumla ya misingi ya amani ni kuvumiliana. Lazima tuvumiliane. Si kila ambalo limekuudhi, limekukwaza, basi wewe tayari ulifanyie kazi. Lazima tuvumiliane. Kuna mambo lazima ushuke ili uweze kuleta amani ya mahala. Na ndio Uislamu umetuambia mambo kama hayo, na mashekhe wanazungumza, na ndio wasia wangu pia kwa mashekhe waliopo na wanaosikiliza, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kupendana, lakini vile vile tutengeneze mambo ambayo yataweza kuwa ni mafunzo kwa Waislamu wafahamu dini yao. Kuna na mambo ambayo yanaonekana kabisa kwamba haya ni kwa sababu ya kutokuelewa tu, ndio maana watu wanafanya mambo kama haya. Kuna namna hiyo, na ilmu ndogo udhia, na wewe usilolijua unatakiwa kuuliza. Ndio Uislamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sisi hatuendi hivi hivi katika mambo yetu, tunakwenda kwa msingi. Kila jambo ambalo kwamba hulielewi, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi kwa Mtume, na hayo huwezi kuyapata ya Mungu na Mtume mpaka uone wanawazuoni waweze kukufundisha au kukuelekeza. Kwa hiyo wasia wangu katika usiku huu wa leo, usiku mtukufu wa mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyesifiwa kwa tabia nzuri. Moja ya tabia zake alikuwa ni mtu aliyekuwa ameifundisha amani, ameieneza amani ulimwengu kote, na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa amani. Hata mara moja aliudhiwa na mtu mmoja aliyekuja, alikuwa si Muislamu, akampiga konde Mtume mgongoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupanic. Maswahaba waliona ni vibaya, akavunjwa heshima Mtume, wakataka kumvaa mtu yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, msifanye haraka, hamjajua kwamba kwa nini kanipiga, lazima kuna jambo huyo, labda mimi kuna jambo baya nimemfanyia huyo, au nimemuudhi huyo mtu. Ndio akamuuliza Mtume, bwana wewe ni kitu gani kilichokupelekea mpaka kufanya jambo hili? Kumbe alikuwa na pointi ndogo tu Akasema mimi nimesoma katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili, vitabu vilivyotangulia kabla yako wewe, nikapata habari kwamba atakuja mtume mvumilivu, mwaminifu, mkweli, anayeweza kustahamili maudhi. Nikaona nijaribu kufanya mambo kama hayo, niangalie, je, mtume wenyewe ndio wewe? Lakini hukuchukua hatua yoyote. Hii inaonyesha kabisa kwamba huyu wewe ndio mtume almubashar uliobashiriwa fil kutubi almutaqaddima, katika vitabu vilivyotangulia. Pale pale akapiga shahada akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akaingia katika Uislamu kwa sababu ya kustahamili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mashekhe tuwe wastahamilivu, Waislamu tuwe wastahamilivu, Watanzania tuwe wastahamilivu. Usichokozwe ukachokozeka, usifundishwe tabia mbaya ukafundishika, usielekezwe maelekezo mabaya ukaelekezeka. Hata hizi ilmu hizi sio zote nzuri, kuna ilmu nzuri na kuna ilmu isiyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ampe ilmu yenye manufaa. Katika hadithi yake ndefu aliyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akasema, warzuqni ilman nafi'a, niruzuku Mwenyezi Mungu ilmu yenye kunufaisha, yenye manufaa, niruzuku ilmu yenye manufaa. Na hata katika wale watu ambao watakaokuwa wanapata thawabu zisizotindika baada ya sadaqatin jaria, akasema Mtume, au ilmin au ilmun, nategemea unataka kusefanyaje hapo, au ilmin yuntafa'u bih au ilmu yenye manufaa. Hakusema tu au ilmin au elimu yoyote, maana ikija nakra inakusudia yoyote, lakini Mtume akatia sifa mbele, au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu yenye manufaa. Sio kila elimu, kwa maana hiyo sio kila anaweza, kila aliyekuwa amesoma anaweza akasema, na sio kila linalosema linafaa kusikilizwa. Lazima iwe ni mambo maalumu ambayo kwamba yanakubalika, yenye manufaa na umma. Kwa hiyo Waislamu tuvumiliane, tupendane, tujenge mshikamano, tuwe pamoja. Huu ndio ujumbe wetu wa leo, na tuijenge amani. Sifa za Mtume ni nyingi, za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyosifiwa kwa tabia njema. Kwa ile aya 4 niliyoisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Naona ni vizuri lau kama nitazungumza zile beti alizozungumza Al-Habib Said Hussein Badawi katika kasda yake inayosema, ala ma ra'ayna mithla tiflin yatimi fata min quraishin munsifin wa rahimi faman habbahu bisidqi nala shafa'atan faqad khassahu Allahu bi khuluqin azim. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ehe, hatujapata kuona mfano wa kijana wa Kikureishi mwenye kuchunga haki, mwingi wa huruma, ambaye kwamba anayempenda Mtume Muhammad atapata uombozi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye mapenzi na Mtume Muhammad, twende tukapate uombozi wake Mtume wetu Muhammad. Na Mtume Muhammad ndio ambaye Mungu kamhusisha na tabia njema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanatakiwa Waislamu, wanatakiwa watu wawe na tabia njema, na katika jumla tabia njema ni kuwa wasikivu, kuwa watiifu, kuwa wastahamilivu, kuwa waaminifu, kuwa wakweli na kumwogopa Mwenyezi Mungu katika maneno. Usizungumze tu maneno na maneno yale yakawa hayana ukweli, alafu wewe ukaona ni ndio ibada yenyewe, kwa sababu hata wingi wa kusema peke yake ni dhambi vile vile, au kueleza eleza tu kila jambo. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli masami, yatosha kwa mtu kuwa ni dhambi kuelezea kila alilosikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inatosha kuwa ni dhambi kila ulilosikia wewe unataka kusema, kila ulilosikia utazungumza kila kitu shekhe. Kwa hiyo tujipambe na tabia nzuri, alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa wakati huu tuliokuwa nao tuzingatie masuala ya amani. Tulikuwa tunaendelea kuilinda amani na sasa tuendelee kuilinda amani, na hata baada ya siku zijazo mbeleni tuendelee kuilinda amani na kuitangaza majumbani kwetu, tuitangaze katika familia zetu, tuitangaze katika vijiji vyetu, tuitangaze katika miji yetu, tuitangaze katika makongamano yetu, tuitangaze misikitini na katika hafalati zetu. Wakina baba na wakina mama tuizungumze amani. Amani ni kitu kikubwa sana. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujalie katika watu wenye kuichunga amani. Sioni vizuri kumaliza jambo hili bila kufanywa dua maalum inayohusiana na swala la amani na usalama na utuvu katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atupitishe katika kipindi hiki kizito kwa amani na aondoshe kila makero na kila hofu tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atuondoshe. Alafu nitaona raha sana kama ndugu yangu Sheikh Ismail Muhammad atakuja hapa kwa ajili ya kuomba dua. Aje aombe dua hiyo, lakini tuitangulize kwa sura tatu zile: Wal Asr, Lilafi Quraish na Surati Al-Falaq. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Shekhe, nimekuita ufanye kazi ya dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin. Allahumma inna nastaudiuka wa nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in wa amwalana wa kulla shay'in ataytana.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanik wa jiwarika wa iyadhika wa hirzika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi hasadin wa dhi sihrin wa min sharri kulli dhi sharrin innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. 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 Marid. Amin. Anid. Amin. Naam. Amin. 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 Amin.
Allahumma jamilna bil afiyati was salama.
Amin.
Allahumma jamilna bil afiyati was salama. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'u du'a.
Al-afiyati wassalama. Amin. Wal-istiqama. Amin. Nadama. Amin. Dua ya Rabbal alamin.
Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashaikhina wa muallimina wa liikhwanina fi ad-din wa li ahbabina wa liman ahabbana fik wa liman ahsana ilayna wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin.
Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warzuqna kamal almutaba'ati lahu zahiran wa batina fi afiyatin wa salamatin fi afiyatin wa salamatin fi afiyatin wa salamatin birahmatika ya arhamar rahimin.
Wabatina. Amin. Amin. Amin.
Bifadl subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillah. Wallahu waliyut tawfiq. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.